Mama.
Oh, baba karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama za hapa nyumbani.
Nzuri. Karibu mwanangu.
Asante mama. Baba naye yuko wapi?
Yupo tu ndani, mwoga pumzika.
Bado hujapika mama?
Shachemsha miogo iko ndani.
Ah, mimi na njaa sana mama.
Haya, kachukue miogo jikoni huko ule.
Ah, nitakula hata baadaye kidogo. Mama,
Niambie baba.
kuna kitu nataka nikwambie mama yangu.
Niambie tu mwanangu, mpendwa wangu.
Mama, mimi nakupenda sana.
Ehe. Na mimi naelewa hilo, utampenda nani kama sio mamako?
Pia mama nakutegemea sana.
Hivyo hivyo.
Kuna ombi mama nataka niombe kwako.
Omba tu mwanangu.
Pia hata kwa baba.
Nani nikusikilize.
Mama, naomba niende mjini nikatafute maisha.
Ah! We mwana wewe. Hizo habari za mjini zimeanza lini?
Mama, najua nitakuuzi sana. Lakini kumbuka pia mimi ni mwanao.
Ndiyo najua mwanangu tena wa kipekee.
Ndiyo mama. Naomba iwe hivyo mama. Niende mjini nikatafute maisha.
Ah, mimi habari ya mjini sitaki kusikia. Tuongee habari ya shamba huko, kama miogo ishaanza kuiva tukavune tukauze mjini. Sio nataka hela.
Kwani mama nitalima hadi lini? Mama, mama, mama.
Nakusikia mwanangu.
Naomba unielewe mwanao.
Mwanangu, hizo habari za mjini zimeanza lini tena? Umeanza makundi eh?
Hapana mama.
Ila
Mama, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi.
najua kama umeshakuwa mtu mzima. Mwana wewe.
Naomba niende mjini mama nikatafute maisha.
Habari ya mjini nilishakataa mtoto wewe. Si nimekwambia sitaki? Sitaki kusikia habari ya mjini. Sitaki uende mjini. Unielewi kwani?
Mama, nakuelewa ndio.
Ila
Lakini pia mama, na mimi naomba pia unielewe. Mama, niko chini ya miguu yako mama. Naomba niende mjini mama nikatafute maisha.
sawa mwanangu, mimi naweza nikakuelewa. Je, babako?
Mama, nitamwambia hata baba, nadhani na yeye ataelewa.
Mimi nimekubali. Ngoja nikuitie babako.
Mama, nashukuru sana mama yangu.
Zungumze naye. Hamna shida.
Naomba pia baba umwambie.
Baba Godi. Baba Godi. Njoo mume wangu.
Naomba umwambie.
Nitaongea naye mwanangu. Ondoa wasiwasi.
Usingizi.
Wewe kulala nawe.
Uzee linachangia.
Choka.
Kama baba.
Ah, jambo mwanangu. Sasa
Nakuja tu kwa kunipa
vipi mang'ombe kule?
hewa ya kuingia shambani.
Baba Godi. Mtoto wetu Godi anaomba ruhusa aende akatafute maisha.
Mama Godi. Mtoto wa mzee Daudi pale ameenda mjini leo sijui miaka mingapi. Wazazi wanahangaika tu. Amekuja na nini? Mpaka sasa hajaja wanateseka tu.
Sawa Baba Godi, umeshasema wa mzee Daudi na wakwetu tumruhusu.
Mama Godi, hayo unatafuta mambo mengine. Mambo ya mjini aache.
Hapana mume wangu, mimi Godi nimemzaa mwenyewe, namfahamu baba.
Baba, naam baba.
Godi mwanangu, umeparamia njia mbaya kabisa ya kwenda mjini.
Baba, naomba uniruhusu niende mjini nikatafute maisha.
Mwanangu, wewe Godi ni mtoto wa pekee kwangu. Uniache hapa na mama yako ende mjini. Hayo makubwa.
Baba Godi, Naomba umsikilize mtoto.
Mama Godi, hebu maneno hayo tuyaache kwanza. Jifikirie, nitampa jibu. Hilo neno ni zito. Mjini, mjini.
Mama, naomba umwambie baba.
Taongea na baba yako mwanangu, ondoa wasiwasi. Ataelewa tu na atakuruhusu. Nasikia mwanangu?
Haina shida mama. Mama, naomba niingie ndani ya. Angalau nikale hata
Angalie jikoni huko miogo imeshaiva. Beba na visambo hivi kakiweke jikoni. Kuni ziko pembeni huku ndani.
Dada, habari?
Abe, safi kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Karibu.
Asante.
Ndiyo tupo.
Mimi kwa jina naitwa Godi.
Ndiyo.
Nilikuwa nimekuja mjini hapa kutafuta maisha.
Tafuta maisha.
Ndiyo dada yangu.
Kwa nataka nikusaidieje kakaangu?
Dada yangu naomba hata nipate kazi, hata sehemu ya kulala tu dada yangu.
Yaani kaka, unavyoniona hapa mimi mwenyewe ni mtumishi tu. Umeona?
Naomba nisaidie dada yangu nipate kazi.
Mimi nitakusaidia, lakini cha kukusaidia uongee na bosi yule pale. Nayo.
Ah, haina shida dada yangu.
Aya kaka, sawa.
Haya. Dada yangu, shikamoo.
Marahaba, karibu pita ndani.
Ah, sina haja ya kuingia huko ndani dada yangu.
Ehe.
Samahani. Aisee, mimi kwa jina naitwa Godi, ni mzaliwa wa kijiji jirani hapo. Nilikuwa nimekuja kuomba kazi.
Hivi wewe kijana una akili lakini? Eti aisee mimi naitwa Bodi. Hivi una akili timamu wewe? Hivi wewe wa kufanya kazi za hotelini kweli inawezekana swala kama hilo?
Dada yangu mimi naweza.
Kazi hiyo kazi gani unayoweza kuifanya wewe?
Dada yangu yote ile mimi naweza.
Utoke huko kwa Mama Pita, kwa Mama Kivuruga, kwa Mama Nendeza, kote huko umezunguka hujapata kazi, uje uombe kazi hapa, si ndio?
Naomba unisaidie kwa hilo.
Au nyinyi ndo wale vibaka wa kukwapua mikoba ya watu?
Hapana mama yangu.
Ila aha, kumbe nyinyi mnahitaji kuwa mnashushwa kila siku.
Naomba unisaidie kazi. Nipo chini ya miguu yako mama.
We tena yaani naomba uinuke haraka sana usinichanganye.
Naomba unisaidie.
Pumbavu. Unanipigia magoti unanisujudia uko wapi? Kanisani. Haya, toka toka. Haya, naomba inuka. Inuka haraka nenda. Pumbavu sana. Haya, kwenda kwenda kwenda. Wewe, haya naomba nenda. Haya nenda. Tena ukome, sawa? Yaani mijitu mingine kama mipumbavu. Naomba kazi, kuna kazi hapa za kijinga.
Mama Godi. Mama Godi. Nini tena mama? Mama Godi.
Be?
Unawaza nini mke wangu?
Mume wangu. Yaani namuwaza.
Sasa ndio ufanye hivi. Jamani mke wangu.
Unajua mume wangu, Godi ameondoka hapa. Godi hatujui anaishije huko aliko. Mimi kama mzazi, yani naumia kweli mume wangu.
Mama Godi, hapa tunaanza kulaumiana sisi wawili hapa. Na wakati tunamruhusu mke wangu.
Yule mtoto wa kiume atarudi tu.
Kwa hiyo kama mtoto wa kiume mume wangu. Mimi kwanza nilikataa mara ya kwanza.
Mama Godi, Godi ametoka shambani, ukaniita, ukanikalisha, ukaniambia hivi, Godi anataka aende mjini.
Ndio.
Nikamwambia hapana. Ukaniambia mpaka mara tatu.
Sasa wewe si ni baba ungekataa. Kwa nini ulikubali na wewe? Kwa nini nilivyokuita nikakwambia si ungekataa?
Kwa hiyo ukiongea jambo niwe nakataa eti?
Ukatae. Mimi namtaka mwanangu hapa arudi.
Ukiniambia niuze hata kitu nikubali tu.
Nataka mwanangu, mimi siniambia habari ya kitu, nataka mwanangu, namtaka God.
We Mama Godi, Mama Godi, usinichanganye akili.
Mimi namtaka God. Namtaka mwanangu, yaani umfuate mjini. Wewe kule nje nimesikia kuna mtoto mwingine. Mimi namtaka God, naye God, tunamtaka God.
Kwa hiyo
Namtaka God.
mfuate sasa, mfuate.
Namtaka God.
Kama unashinda mtoto mfuate.
Baba God, namtaka God.
Mfuate. Kwani kwanza hapo nimekuambia hivi mtoto asiende, unang'ang'ania tu. Unang'ang'ania. Bado unaendelea.
Niling'ang'ania wewe ndio ulimruhusu, wewe si ndio ulimruhusu. Wewe ndio ulimruhusu.
Wako mwanamke wewe. Wewe.
Namtaka God, namtaka God, namtaka God, namtaka God. Namtaka God. Namtaka God. Namtaka God. Baba God, namtaka God. Nimesema namtaka God. Yaani bila God hapa sitaki.
Mama Godi, Mama Godi, Mama Godi.
Namtaka God wangu, mimi namtaka God wangu.
Mama Godi.
Namtaka God wangu. Namtaka God wangu. Mimi sijui God anakula nini. Wewe ulimruhusu shambani mtaki. Namtaka God, Baba God, namtaka God.
Unajibishana karibu na unajibishana na mimi.
Kaka, habari? Kaka, uso wako unaonyesha dhahiri kabisa una matatizo mengi nyuma yako. Hivi naweza nikafahamu?
Kakaangu, mimi naitwa Godi, nimetokea kijiji jirani hapo. Nimekuja mjini kutafuta maisha. Hapa mjini sina hata ndugu, na isitoshe sina hata pakula, hata pia kulala. Kakaangu, naomba msaada wako.
Kwa hiyo mjini umetokea Isungamile hapo?
Ndiyo kakaangu.
Anyways, usihofu kaka. Haya ni maisha tu. Utaishi kwangu.
Asante kakaangu.
Hapana, usinishukuru mimi, usinipigie magoti. Sistahili kabisa. Wakushukuriwa ni Mwenyezi Mungu. Twende tu tukaishi kwangu kwangu. Usijali. Nagodi.
Naam.
Karibu sana ese. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante sana.
Jisikie na wewe ni nyumbani hapa kwako.
Haina shida.
Tutaishi hapa. Tutakuwa tunafanya wote maisha hapa. Na pengine labda nikuulize wewe ulikuwa unapendelea labda ufanye kazi gani hapa mjini?
Mimi kazi yoyote ile nafanya.
Unafanya kazi yoyote?
Yoyote ile.
Unaamini?
Ndiyo.
Sasa tufanye hivi.
Ndiyo.
Bwana, na issue yangu naifanya kule mjini, kwa hiyo itabidi tuwe wote kwenye hiyo issue.
Haina shida kakaangu.
Tutakachopata ni hicho hicho, Mungu atachojalia ni hicho hicho.
Haina shida.
Karibu sana Godi.
Asante.
Yaani wewe mwaminifu tu. Sidhani kama kuna binadamu wa kawaida anaweza kufanyia wema wote. Mimi nimekuta pale peke yako, lakini Mungu akanionyesha usaidie huyu. Imani hii niliyokuwepo nayo, naomba na wewe una imani kwangu.
Haina shida kakaangu.
Karibu sana.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali, usijali. Cha msingi tu tuzidi kujituma, tufanye makubwa zaidi. Na imani Mungu yupo, tutafanikiwa siku moja.
Haina shida.
Naam.
Yule mteja wa mayai ya kienyeji vipi?
Mayai yapo.
Maana atakuja hapa ataanza kupiga kelele.
Mayai yapo, usijali.
Kwa hiyo na hivi viazi osha vizuri bwana, ukishakuwa unaosha sehemu yake. Osha vizuri.
Shika hapa. Sasa hapa unakuwa
Jamani, hebu angalieni hiyo tomato hiyo. Hizo chili hazikai hivyo. Godi nishasema usizipange hapo Godi, usipange hapo hizo nini chili.
Hizi chili wana zinakaaga hapo.
Hebu mpangie hizo chili hapo.
Panga zote hizo hapo.
Na ile chips au hiyo chips kavu hiyo ifanye haraka hiyo.
Hiyo na kigeuza
Ipelekwe. Mishikaki inaungua wewe Godi hiyo.
Ah, usinikaripie brother. Hapa tunafundisha kazi. Unajua ni mgeni hapa.
Sasa mishikaki inaungua kabisa hiyo.
Namaliza nageuza na hizo hapo. Yaani unakuwa unaangalia na kibalance mwenyewe sawa.
Ona unahangaika hangaika, unahangaika hangaika nini?
Mama Godi, nimeshukuru maisha haya.
Abeni wangu. Eh?
Godi amefanya ramana. Kijijini hapa tunaendelea kufanyaje?
Watisha.
Ameelewaga.
Unaona mimi siku hizi na mavitenge navaa makubwa makubwa, simu tulikuwa tujue hata mume wangu kutumia simu.
Lakini mke wangu siku ile ukifanya kidogo tugombane tena.
Si wewe ulikuwa unaleta maneno eh?
Mama Godi umeanza kidogo tugombane, wewe unaniambia mtoto umemwacha ameenda mjini, nikakwambia huyo ni mtoto wa kiume.
Kwani mimi na wewe nani aliyemruhusu tuulizane hapo?
Sawa, umemruhusa nini nikakataa, lakini baadaye nikakubali. Na mzee natakiwa ujiwekee msimamo.
Si kwa sababu mimi niling'ang'ania. Kwanza sasa hivi akija na zawadi naanza kupokea mimi. Zuri zuri zote.
Zawadi za sawa zawadi mnaanziaga wanawake sawa, sababu kila mtoto mama mama, hata ukitishwa kitu mama yangu.
Napokea mimi. Sasa mama mkubwa, baba anafuata nyuma. Mimi nimemweka miezi 9 tumboni mchezo.
Lakini sisi wakubwa kama, lakini kama sio mimi nani akikusaidia hata matumizi ya ndani?
Na mimi bila mimi wewe ungempata. Yaani sasa hivi hapa kijijini, Kisimani ukienda mume wangu, wanamsimulia Godi tu. Godi kawajengea nyumba wazazi wake, Godi kawajengea nyumba wazazi wake, nakwambia basi mie. Hey, raha hiyo hatari mume wangu.
Lakini mara ya kwanza ilikuwa nimefanyaje? Nimekataa. Lakini sasa hivi tuna na mimi nikitembea nikienda kwenye kahawa huko, hey, baba Godi, baba Godi, baba Godi, tupe kahawa. Na kahela mpaka sasa hivi Godi amenirudishia. Tunamwombea mtoto wetu akae maisha mazuri, atusaidie hivi hivi. Mtoto mmoja kama tuna watoto 7, wengine wanazaa watoto mpaka 10, lakini maendeleo.
Hata mimi mume wangu nashukuru tena, namuombea kwa Mwenyezi Mungu mwanangu apate zaidi ya hiki, atufanyie makubwa zaidi ya hiki. Nyumba tu sasa hivi inatoa roho na kijiji sasa hivi mume wangu.
Mama Godi, siku hizi unapendeza.
Abe mume wangu. Napendeza. Niko mzuri, ulikuwa unitunzi tu. Hivyo hivyo. Ushachukia.
Lakini umevumilia maisha magumu.
Nikwambia unitunze, ushachukia.
Tumbo limekuja.
Nakutunza. Miogo hiyo.
Wewe. Niende kwa mzee Daudi hapa nika haya.
Unawahi. Sali moja, mimi sitaki kukaa ndani peke yangu.
Sasa unaanza na kuniambia ni wahi sababu nimependeza. Siwezi kuchukuliwa na mwingine.
Sio ukapata wengine huko. Sitaki kukaa muda mrefu peke yangu.
Oh, nani nani hapa? Hapa ndo
Unajua nini? Unajua pale kwa mzee yale mazingira pale. Nyumba naona imejenga nyumba safi. Vipi pale maisha yanaweza kaweje pale? Hebu nizungumzie vipi?
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Goma kutayari.
Nakwambia hivi, pale kwa mzee mimi nilipita. Sawa, kwa yule mzee pale.
Naamini
Nilipita pale mimi. Sikia watu wananong'ona. Tumia hela.
kweli.
Shingapi mzee anauliza shingapi? Kwa yule mama.
Oh, mzee gani mwanangu yule babake na Godi pale hivi?
Huyo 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 sasa.
Mwanangu ana hela yule mshua mwanangu. Umeona jengo alilolishusha pale mwanangu?
Ni sawa
Mimi nikwambie kitu. Tufanye hivi sawa. Pale hivi sasa tufanye kitu kimoja. Leo jioni. Saa 12. Kuelekea saa 1 hivi.
uhakika, uhakika.
Tokea pale.
Wewe ndio noma.
Yaani ndio umeongea hivyo mwanangu.
Hiyo ndio maneno sasa.
Unajua nini?
Unafikiri umetokaje mwanangu?
Asitokee mtu yote kuzingua.
Alafu nikwambie kitu. Tunalibiana siku kabisa yani mtu akinizingua, sawa, tunalibiana siku.
Kuzingua wewe. Mwanangu nani atakuzingua sasa kwa mfano?
Sawa.
Yaani wewe ukikaa sawa tukaenda kufanya ile mishe mwanangu. Kila yote sawa.
Ngoja kwanza nile mjani hapa afu ndio tuende mambo sawa.
Au mchezo mjamii.
Ah mwanangu ndio tatizo lako.
Fanya kitu kimoja, unasikia? Leo asitokee mtu akuzingua hata mmoja. Kwa hiyo inabidi muda wenyewe saa 2 tu tushatinga pale.
Sasa saa 2 ya saa ngapi mwanangu? Saa ngapi tunakutana? Tumeelewana saa 12, sio saa 2 tunatoka wapi?
Sasa inabidi tushatinga mle ndani saa 2.
Ndio maneno sasa, mbona unachelewesha?
Si unatuelewa?
Eh? Inatakiwa
Nikwambie kitu. Nifuate mimi. Sawa.
Alafu nikwambie kitu, wewe uje umebadilisha nguo hizo. Kama hiyo kofia hiyo sitaki kabisa yani kuiona nikwambie.
Unategemea mwanangu mimi nitawezaje kwenda hivi mwanangu kiboya boya tu mwanangu, afu mtaani wote wanangu wananijua mwanangu.
Uje na ile zana, uje na ile zana.
Hayo ndo maneno sasa.
Oa.
Mimi nitakuja kila kitu mwanangu.
Uje na ile lungu sawa?
Usiwaze mwanangu, usiwaze.
Nje nikusikie umekuja na panga la kishamba.
Usiwaze.
Babu mimi ndo yeye.
Maneno mengi. Tufanye kitu kimoja uhakika.
Kubwa ni kwamba
Leo tupate pesa mali yote ile mle ndani tupate leo.
Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Hicho hapo cha njani.
Amna, mpe leo siko sawa.
Sure.
Jua nini? Nguo kinyama.
Kwa nini tena unaanza kunirusha dogo? Mimi kila siku nakwambiaga sitaki mazinguo, sawa?
Sasa unagombana nini tena? Unagombana nini?
Tulia kabisa ni kwanza yani unavyojua mimi.
Ushapanga mishe shakamilika.
I say, namshukuru sana Mungu.
Yeah. Kikweli Mungu anabarikia ise. Mungu ni mwema sana ndugu yangu.
Pia nakushukuru na wewe umenisaidia kwa kila kitu.
Hapana Godi.
Cha msingi tu kusema asante.
Usijali, yani maisha tu ndugu yangu, cha msingi tu tuzidi kupambana. Na sasa hivi mafanikio mayaona, shawajengea tayari nyumbani. Mwenyewe hapa naona.
Mambo ni mazuri sana.
Lakini pia na baraka za wazazi zinasaidia. Kwa sababu wewe fikiria labda kipindi kile unakuja angekuzuia usije. Mambo makubwa kama haya usingeyaona. So cha msingi sana.
Na baraka zao pia zinachangia ndugu yangu. Nimeweza kujenga nyumba yangu hapa na pia nilikuwa na mpango wa kununulia gari wazazi.
Acha basi.
Kweli kabisa.
Unajua sasa kijana una mawazo mazuri sana. Na mawazo mazuri sana kiasi kwamba sikuwahi kutegemea. Ni vile nilivyokupokea mara ya kwanza, sikujua kama ungekuja kuwa mtu wa namna hii. Umeona? Na nilikuwa namuomba Mungu sana nipate mtu kama wewe. Ni mtu ambaye una mawazo strong ya maisha. Umenisaidia kwa namna moja ama nyingine, tumefika mbali hadi hapa tulipo.
Ndio kaka.
Hongera sana. Kwa hiyo vipi hilo gari sasa, hebu tulizungumzie. Je, wazazi ni watu wa muhimu sana eti?
Naelewa sana kaka yangu. Yaani hiyo kitu lazima niwanunulie wazazi wangu.
Yeah. Inabidi siku moja unipeleke kule ndugu yangu nipaone au?
Haina shida kaka yangu.
Ah. Nzuri sana ndugu yangu.
Sasa fanya hivi. Hamna, nitampigia simu. Nimwambie tu kweli.
Simu simu na mguu ni mguu, mfuate. Kwani unamuogopa nini?
Ah, Mama Godi.
Mfuate tu mume wangu, kama hawezi kumaliza basi tuweke mtu mwingine, muda unaenda wa kilimo mume wangu.
Haya Mama Godi, mimi nitamfuata. Lakini mtata kidogo mzee.
Ogope, kumbuka tumempa hela yetu. Kama hawezi arudishe, tutafute mtu mwingine. Kwani shida nini?
Hamna.
Tunakimbizana na muda.
Ndio hivyo Mama Godi. Tulia. Mimi mzee.
Tulia hapo. Era tulia. Era wapi?
Mzee.
Era wapi? Era wapi?
Tulia mzee.
Era wapi?
Hizo kwa hiyo mzee.
Era wapi?
Chumbani.
Sogea mzee.
Era wapi?
Pesa ziko wapi? Sina mzee pesa. Hamna pesa.
Era wapi?
Chumbani.
Nakacheza safi sana na olugupima nakacheza safi sana umpia yane yago bina wado wado.
Odi mganga. Odi mganga.
Karibuni. Kaeni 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 kaeni. Kijana kaa huko, kaa kijana, kijana kaa huko. Ehe. Niwasaidie nini?
Mganga, sisi tunataka utusaidie.
Aha.
Kuna mtu tunataka umharibu asiweze kutufuatilia.
Ah. Mwharibu?
Ndio mganga.
Ni mwharibu vipi?
Yaani mganga, ikiwezekana kabisa umtoe akili kabisa mganga. Awe chizi kabisa asiweze kutufuatilia.
Aha. Yani akose akili. Adena masala. Si ndio? Si ndio?
Ndio mganga.
Sasa mkono mtupu haulambwi. Mkono mtupu haulambwi. Kazi ni mara moja.
Kazi ni mara moja. Atulie, tulie, tulie, tulie. Hii ni sadaka. Lazima mizimu isikilize. Aya, weka hapa. Weka, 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 weka. Tulia, tulia. Unakwenda wapi? Unataka kukimbiza mizimu? Sawa. Sawa. Sasa tatizo langu mimi huwa naangalia kwenye kio. Huwa naangalia kwenye ki? Kwenye ki?
Kio.
Kwenye ki? Bina yane yako bina watoto. Olugupima nakacheza safi sana. Olugupima nakacheza safi sana. Olugupima nakacheza safi sana. Bina yane yako bina. Unapuliza, unapuliza hapa. Puliza. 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 Sawa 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 sawa. Haina shida. Haina shida hapa. Hapa shida hakuna. Mmemaliza vijana. Mmemaliza. Mmemaliza. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Sawa. Haya. Safari njema. Majibu baadaye tu. Utaniambia. Binayane yako bina wado wado. Ulugupima nakacheza kasafi sana. Oh. Binayane yako bina wado wado. Ulugupima nakacheza kasafi sana.
Ndio hivyo kakaangu.
Kabisa.
Ah, nasikia kuna sauti kule inaita, ngoja nikaangalie kwanza.
Sauti?
Kama vile kuna mtu anaita kule.
Ah, labda mimi mbona sijasikia mimi au labda ni masikio yako.
Ah, ngoja nikaangalie. Hebu shika hiyo simu basi.
Anyway. Oya, wai basi wasije wakanikimbiza hapa kwenye nyumba za watu brother.
There are trials in life that seem more than I can bear. There are heartaches beyond compare. Without trials in life, I might never bow in prayer, and I would never.
Sasa Godi arudi sasa. Kwamba huyo mtu amempeleka kabisa bila hata kujua na mgeni humu ndani. Ngoja nikamwangalie kwanza.
Maana
Simu yake.
Never bow in prayer, and I would never know Jesus really cares. For it's the trials that bring us close to heaven, and it's the trials that bring blessings untold, and it's the trials that bring us close to Jesus, and it's the trials that make pure gold. Without trials in life, I might never call the Lord, and I would never know the joy of answered prayer.
Wewe unafanyaje hapo? Babu, wewe toka toka. Toka shipa babu, wewe toka. Shenzi wewe. Ala. Au sio? Eh, bwana Herman, uko wapi? Sasa yule kijana kwa namtafuta nimemuona huku. Eh, yule kama ana akili vizuri. Sasa sikia. Njoo barabara la vumbi hili. Eh, hii la vumbi hili kubwa. Eh, fanya haraka bwana Herman, fanya haraka. Haya, poa poa.
Mbali na hili kuna lingine na msunyue, kishapona huyo. Mnyenyue.
Usiogope Godi. Usiogope, usiogope Godi.
Kijana, mbali na hilo kuna watu wamekufanyia unyama,
Watu gani mganga?
nitakuonyesha.
Mama!
Hapana Godi, tulia. Jikaze.
Baba!
Tulia.
Mama! Baba!
Jikaze rafiki yangu. Jikaze rafiki yangu.
Baba! Mama!
Tulia kijana,
Mama! Mama!
nahisi mmeona. Kijana,
Ndiyo mganga.
unataka niwafanye nini hawa watu?
Mganga, naomba nilipe kisasi.
Kulipiza kisasi kazi ndogo sana, ila kuna masharti.
Masharti gani mganga?
Itakulazimu ufariki.
Mganga.
Hapana, mimi naona tuahirishe tu hili swala.
Ah, mama.
Sasa kufanya hivyo hamna njia nyingine,
Mganga.
lakini sio moja kwa moja unarudi.
Ndiyo mganga.
Upo tayari?
Ndiyo mganga.
Kuna jeneza litakuja,
Jeneza.
utaingia.
Mganga. Kwenye jeneza tena mganga.
Baada ya kumaliza kazi utatoka.
Nipo tayari kwenda kulipa kisasi.
Sogea huku. Sogea, sogea, sogea.
Sasa mwanangu unaenda kule.
Sikia, basi
Mganga, shida nini?
Mganga, mwenzetu kashakufa.
Eh? Amefanyaje?
Mwenzake kashakufa.
Kaona nani?
Yule mte mharibu siku ile. Kasha.
Au mmekuta masharti?
Hapana mganga. Hapana.
Tatizo ni nini?
Mganga amekuja jeneza kule mganga.
Tulieni. Tulieni. Tulieni.